Tulitoa maelekezo kuhusu mfumo maalum wa kuratibu uandishi wa paramita za maji au data za maji. Zile ni muhimu sana kuchukua kutokana na vile ambavyo tulielekeza. Mamlaka ya maji hapa inaweka rekodi zake vizuri na tunaamini wanaziweka kwenye mfumo wa kidijitali. Hile ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikitokea lolote maji haya yanakuwa yametokea kuwa na shida, then pahala tunapokwenda kwanza kuanzia ni kuangalia, je, maji yale yalikuwa kwenye vipimo gani na baada ya kutibiwa yalikuwa na vipimo gani? Je, vipimo hivyo ni safi na salama? Mfano mzuri uliotokea Arusha. Watu wengi wametambaza ama kwenye mitandao kwamba maji ya Arusha hayako kwenye viwango na watu wamekunywa maji wameharisha na wametapika. Lakini baada ya kupata taarifa ile, serikali kupitia mamlaka ya maji ya Arusha wamekwenda kila eneo. Tumechukua vipimo na tumepeleka kwenye maabara, kwanza kwenye maabara ya mamlaka ya maji ya mamlaka ya maji ya Arusha, na tumeona maji yale yako safi na salama. Vipimo vilivyopatikana pale viko sawasawa na vipimo vya maji vilivyoelekezwa na EWURA. Hatua ya pili, tumekwenda tena maabara ya maji, Wizara ya Maji imeenda kuchukua vipimo, nayo na matokeo ya vipimo vile ilikuwa vile vile maji yale yako safi na salama. Naomba niwahakikishie wananchi wa Arusha, maji yanayotumika Arusha yanayotengenezwa na mamlaka ya maji ya Arusha, nasema hapa, yanayotengenezwa na mamlaka ya maji ya Arusha yako safi na salama na hakuna matatizo yote, na watu wasiendelee kupeleka habari potofu kama hizi. Fanya ziara, tumejiridhisha hali ya upatikanaji maji. Kuna changamoto kidogo za maji kwenye mji wa Mbeya. Upatikanaji wa maji ni asilimia 86. Sasa hivi kwa siku anazalisha lita takriban kuanzia milioni 45 mpaka 48, na mahitaji halisi hapa milioni 60. Lakini tukiweza kusimamia miundombinu vizuri na kutoa ugawaji wa maji vizuri, bado tutaweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi ya hao asilimia 86, unaweza kwenda mpaka asilimia 90. Kwa vile mamlaka ijipange sasa, ianze kufanya kazi, na kuna baadhi ya miradi mingine yenyewe iweze kutafuta hela kwa ajili ya kuboresha hiyo miradi, hasa usambazaji hapa mjini. Kwa upande wa serikali kuna mradi mkubwa wa maji hapa ambao unatakiwa ujengwe, na sisi tumelichukua, tutalifanyia kazi. Tunahakikisha baada ya kumalizika mradi huo itakuwa upatikanaji wa maji kwa mji wa Mbeya utakuwa takriban asilimia 100 na kuzidi, sababu ni mradi mkubwa na tutaufanyia kazi. Hilo la kwanza. La pili, tumepata fursa ya kutembea kwenye chanzo cha maji, na tumejionea kwamba chanzo cha maji cha pale maji yake yanakuwa na udongo mwingi, na matokeo yake tunatumia madawa mengi sana, kwa vile hata gharama ya utayarishaji au utengenezaji wa maji ule inakuwa iko juu sana kulinganisha na utaratibu mwingine. Hivyo nimeongea na viongozi wenzangu waeleweshe wananchi jinsi ya kulima kwenye milima ambayo inatoka maji yale. Kuna mfumo maalum ambao waamini wa kilima kwa asilimia kubwa ule udongo unaokuja kwenye vyanzo utapungua. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba maji yanayokuja kwenye vyanzo vile ama yanatoka kwenye vyanzo kuja kwenye miundombinu ile inakuwa safi, ili hata matumizi ya madawa yawe yamepungua kwa asilimia kubwa.